40, basi una katika milioni 40 unachukua tena unafanya kazi. Kama ulikuwa na mapungufu ya vifaa vyako unanunua unajikamilisha kwenye vifaa, maisha yanaendelea. Serikali inakuwa imekukomboa. Kwa niwaambie wenzangu na wengine hao, unamwona Harmonize amekuja juujuu, wewe mwana FA sio nini? Mwana FA hahusiki nayo mambo.
Okay. Tukibaki hapo hapo kwa Harmonize, tumeona kwamba Harmonize na Rayvanny kuna kitu ambacho hadi sasa hivi kimetokea na watu wengi sana wamejiuliza imekwaje kwaje kwa Harmonize. Tukone siwe kesi bwana, Mr Pimbi yupo anafahamu vitu vingi sana kutoka kwa hao wasanii wawili. Hebu tuambie imekwaje kwaje Harmonize na Rayvan?
Kinachotokea ilianza ile ya maana, tuanze nyuma kidogo. Lilianza swala lile la pombe sijui nini na nini. Harmonize ndio alianza ugomvi. Akaanza, wewe mwanamuziki gani unaimba nyimbo za pombe tu ama piano za pombe? Mimi nikamwambia Rayvan, nikamwambia huu ni wivu. Kwa sababu yeye hajawahi kuimba mapiano ya pombe ikahiti. Hajawahi. Wimbo ambao ni wa kwake. Ile mangakiwe sio ya kwake, ni ya South Africa. Kwa huu ni wivu. Tukatoka hapo. Tukaja akaanza kumfollow. Yeye Harmonize anamfollow Rayvan. Alipomfollow Rayvan, mimi nikamwambia na mimi nikamshauri Rayvan. Nikamwambia mfollow back. Akaniambia mimi Mr. Pimbi nakuomba mfollow back Harmonize. Akaniambia kwa nini Mr. Pimbi? Nikamwambia yeye huyo alivyokufollow anataka booster, sababu Harmonize amepotea sasa hivi hafanyi vizuri. Sasa anzia kipengele cha kwanza kukudisi wewe na mapiano ya Ntongozi ambayo ndo best song 2022 mpaka 2023. Toka pale njoo mpaka amekuja kukufollow. Afu angalia trending ya muziki wake, haifanyi vizuri. Kwa huyu anataka booster, anataka umboost. Booster za Kajala, Faiza, sijui nani zimeisha. Sasa huyu anachokitafuta ni booster, mpe booster. Rayvan akamfollow back.
Mjini wakaingia.
Akaenda mjini. Kidogo unaona baada ya Rayvan kumfollow back Harmonize, Harmonize umeona ameanza kuja upya. Yes, speed yake Watanzania wameanza kumuelewa. Alikuwa ameanza kupotea. Limeisha hilo. Rayvan ameenda kwenye show Moshi. Mimi nilikuwa niko Arusha, niko kwa baba na Bimkujo Devi, Rayvan akawa yuko Moshi. Alipofika pale, mimi niko Arusha, akanipigia simu. Pimbi bana, niko Arusha sasa hebu njoo hapa.
Kaenda Moshi.
Nikachukua nani basi mara moja pale Moshi Arusha, nikadikila mpaka pale
Pale hakuna umbali wote.
ni mwendo wa kama dakika 40 tu. Nikadikila pale nikamkuta bosi, tukapiga piga story. Nikampongeza kwanza kwa mapokezi makubwa ambayo Moshi wamemuonyesha. Na hii ndio tafsiri ya msanii mkubwa. Unapokuwa msanii mkubwa lazima uwe na mapokezi makubwa pale unapokwenda. Nikamwambia bosi, hongera sana kwa mapokezi haya. Mwenyezi Mungu akubariki. Na hii ni ishara nzuri kwa mwaka 2023. Wewe ndio msanii ambaye umekula mapokezi makubwa katika show zako. Hii ni ishara nzuri kuelekea mwaka 2023, kwenye mafanikio ya mwaka 2023. Hii ni ishara nzuri bosi wangu. Akaniambia asante Mr. Pimbi. Akaniambia sasa unasemaje Mr. Pimbi? Nikamwambia bosi, mimi narudi kule kwa Nabii Mkujo Devi, naenda kuchota upako. Naomba nikuache wewe uendelee na majukumu yako. Akaniambia hakuna kitu unachoshauri Mr. Pimbi hapa. Nikamwambia bosi, ndugu yetu amekwama. Alikusema mapiano akatoka hapo akakufollow, ukamfollow back ukampa booster. Unavyopanda kwenye show umati upo mwingi hapa, wewe ni msanii mkubwa, mpe booster, mtaje aende mjini kijana aendelee kusikika.
Aendelee kusikika.
Namshukuru Mungu bosi wangu akanisikiliza Rayvan. Akaniambia Mr. Pimbi, deal done. Na kweli nimekaa Arusha pale naona kitu hicho, nikasema safi.
Lakini nasikia kwamba kusema kwake kule kulileta minong'ono mingi, akasema kwamba walifanya wanajua mapenzi, mwisho wa siku wameweka mabango na sasa hivi wameweka mabango tena nipo single.
Ndio booster hiyo sasa.
Booster hiyo.
Ukisikia booster ndio hiyo. Sasa pale unafikia atamsemaje? Lazima amseme kwa namna hiyo. Ni lazima. Kwa lile limekuwa jambo jema sana, limekuwa jambo zuri mno. Mimi nimefurahi.
Kwa hiyo kumsema kwamba mapenzi waliweka kwenye mabango wakiwa watu wawili, baadaye tena maisha yamekuwa vibaya, wameweka tena yupo peke yake, nipo single.
Limekuwa jambo jema hilo.
Booster hiyo kumbe.
Booster ile ni booster ndugu yangu.
Kumbe alimboost Rayvan.
Aimboost, umeona Harmonize sasa hivi anazungumziwa sana. Yaani baada ya Rayvan kumuimba vile tayari mitandao ya kijamii imeanza Rayvan kamuimba Harmonize. Ndio booster hiyo baba, booster ndio zinakuaga hivyo.
Kumbe sio booster, sio kumsema kwa wema, ni kumsema kwa ubaya.
Hata ukimsema kwa ubaya, Mwijaku sule pale.
Wewe unafikiri Mwijaku afanye kazi na Diamond?
Fanya kazi naye.
Sasa kwa nini Mwijaku anamponda Diamond? Ndio system ya booster ile.
Ndio system.
Kwamba mwache Chibaba na Baba Levo wasifie, wewe ua. Wapo mashabiki zako wanapenda, wanatamani kukusikia watu wengine, wapinzani wengine wakikuponda. Ni mashabiki zako, lakini wanataka kusikia mabaya yako. Ni mashabiki zako wanakupenda na wanakukubali, lakini wanatamani kusikiliza mabaya yako. Sasa wanayasikilizaje wewe kila siku Baba Levo anakusifia, Mwijaku anakusifia, Chibaba anakusifia, lazima apatikane wa kukuua.
Bwana, leo tupo na mzee wa fact hapa. Naona atatupa madini. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui bwana kwamba mtu akikusema hata vibaya kuna watu wanafurahia.
Ndivyo ilivyo. Lazima watu wafurahie na unaenda mjini.
Unaenda mjini. Sasa kuhusiana na Rayvan na Harmonize hapa tunaiweka vipi?
Rayvanny
Tutegemee kwamba ipo siku watakuja kuimba pamoja, kwa sababu saizi kila mtu ashamfollow mwenzie, wapo pamoja kwenye Instagram wanaonekana, au si bwana? Tutegemee kuona kwamba kuna ngoma huenda ikaja ikatokea watu wakaimba wote wawili.
Tegemeeni collab ya Harmonize na Rayvan, lakini haijajulikana ni lini, ila tegemeeni.
Hizo tupa za ndani.
Tegemeeni collab ya Harmonize na Rayvan. Haijajulikana lini, lakini mimi nawaambieni tegemeeni, siwezi kutoa siri ya kambi, ila tegemeeni.
Unavyomuona Harmonize kwa sasa hivi, unamuona anaenda wapi?
Amepoteza mvuto Harmonize. Mmoja wa wasanii ambao amepoteza mvuto sana Harmonize mwaka 2023. Kwa hiyo ana kazi kubwa sana ya kujitafuta, ya kujirudisha. Umeona Msingo haijafanya vizuri kama ilivyofanya zile ya Meloa sijui nini. Haijafanya vizuri ya Msingo. So mwaka 2023 haujaanza vizuri kwa Harmonize. Lakini kwa sababu bado mwanzoni mwa mwaka, leo tunazungumza huu ni mwezi wa pili unaenda mwezi wa tatu. Kwa hiyo ana nafasi kubwa sana ya kujitafuta na kurudi kwenye mstari aliokuwepo.
Ile ya Msingo ya kwenda vizuri kwa sababu yeye ametoa single akiwa peke yake, tofauti na ile Ameloa aliimba akiwa na mpenzi wake Kajala aliachana naye.
Hapana, mbona Yola ameimba akiwa hana Kajala, hana Wolper na imetrend, atarudi vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani sio wimbo mzuri. Amsingo sio wimbo ambao wa kushtua sana. Sio wimbo wa kushtua.
Vipi tukiangalia record label ya Harmonize pamoja na Rayvan ni kwamba zinafanana, kila mmoja yupo na festival wake, au si bwana? Ushindani upo wapi?
Hazifanani. Mimi nakukanya kwanza na nakana kwanza hapo kwamba Next Level Music na Konde Gang zinafanana. Hazifanani.
Hazifanani kabisa.
Hazifanani. Huwezi kufananisha kampuni ya mtu ambaye ameinvest more than 5 billion halafu ukafananisha na kampuni ambayo mtu hajainvest more than 5 billion halafu tukaenda sawa. Yaani wewe uweke shilingi 100, mimi niweke buku, tufanane kweli tuwe sawa? Haiwezekani. Next Level Music ni moja ya taasisi ama kampuni ambayo investment yake ni kubwa. Angalia studio za Next Level Music. Mimi sikufichi. Angalia studio za Next Level Music, angalia studio za Diamond Platnumz. Amo hana studio.
Hana kabisa.
Na wewe umeona lini studio ya Harmonize?
Zile tunazoziona.
Hana, anarekodi kwa maproducer tofauti tofauti. Hana studio yake kusema kwamba huyu producer wake na hii ni studio. Hana Harmonize.
Tukija hapo hapo tuliona kwamba Baba Levo alimwataki sana Rayvan, kwamba muda mwingine wao anamkubali sana Konde. Kitu gani ambacho kilimfanya Baba Levo akamwataki sana?
Mimi sijashangaa Baba Levo alivyomwataki Rayvan, kwa sababu Baba Levo ni mlevi. Baba Levo ni mlevi, yani ndio uhalisia huo. Anapenda sana kunywa pombe Baba Levo, lakini Baba Levo ni mkamalia. Naye mwenyewe anajitangaza kwenye mitandao ya kijamii, so nalisema mimi kwa mdomo wangu. Na yeye mwenyewe swala la ulevi anajisemea yeye mwenyewe na watu wa karibu wake wanasema. Kwa Baba Levo ni mlevi, Baba Levo ni mkamalia. Kwa ukipata haya majibu mawili, mlevi mkamalia, usishtuke na yeye kuongea kitu chochote.
Kwa huenda kawa anaongea yupo kwenye emotion kali.
Au huenda zilikuwa zinaongea pombe sio yeye. Au huenda kamari ndio zilikuwa zinaongea sio yeye.
Hadi akasema kuna dili wanaingia pamoja, yani Rayvan anamfuata nyuma nyuma jamaa.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho.
Unavyohisi Rayvan kuna dili gani ambayo anataka kusaini hivi karibuni, kwa sababu hadi ikatokea kwamba Baba Levo anamsema sana kwamba unakuaje na wewe unanifuata fuata?
Ni ngumu. Nenda akaseme kuna hili na hili na hili.
Swala la ziki nilipewa kibali nikaja nikalizungumza kwenye vyombo vya habari, lakini sasa hivi siwezi kuzungumza chochote kwa sababu yeye mwenyewe hajanipa kibali cha kuzungumza chochote.
Kwa mwaka 2023 tunamuonaje Rayvan?
Mmoja wa wasanii ambao watachukua mafanikio makubwa sana, lakini naona mwaka 2023 ndio mwanamuziki, 2022 ndio mwanamuziki aliyeumaliza mwaka vizuri. And I'm telling you, mwaka 2023 utakavyoisha, Mungu akituweka hai, ndiye mwanamuziki atakayemaliza vizuri mwaka 2023 kwa tuzo nyingi za kidunia, Worldwide Awards, na show nyingi kubwa za kidunia, worldwide show.
Baba yake amesema ametenga magunia matatu ya pesa.
Magunia mangapi?
Matatu.
Sasa haya, ametenga magunia matatu. Wasanii wake mara ngapi wamepuyanga huko Marekani?
Kwa hiyo ametenga kwa ajili yake kwamba mimi mwaka huu ndo mwaka wangu, na alishatoa tahadhari kabisa.
Yeye atenge magunia matatu, kuna watu wanatenga magunia matano.
Na nani huyo?
Tukutane sokoni.
Na nani huyo?
Yes, ametenga magunia matatu ya hela. Kuna watu ama kuna mtu katenga magunia matano sita. Tukutane sokoni.
Nani huyo alitenga matano?
Amezi juu wewe subiri tukutane sokoni, majibu ya soko ndio atakwambia. Kwani mwaka 2023 Diamond hakutoa hela, hakuweka hela kwenye muziki wake?
Aliwaekea vijana wake.
Wewe zile video zote anafanya Wanda Street Fine nini video kubwa zile hajaweka. Lakini aliyechukua tuzo Afrika Mashariki, msanii bora Afrika Mashariki ni Rayvan. Kwa brother, so swala sio pesa unayowekeza. Swala ni kazi unayoifanya. Unaweza ukaweka magunia 50, afu aliyeweka nusu gunia akakupiga bao kwa sababu ya kutengeneza muziki wake mzuri.
Da, bwana, tupe neno moja bwana kwa mashabiki ambao wanakutizama, Mr Pimbi.
Mimi nawashukuru sana mashabiki zangu, fans wangu, nawashukuru sana kwa support yao, hata wale wanaonitukana nawasikiliza, lakini mimi niwaambie tu nawapenda kwa sababu kupitia yale matusi najifunza kitu. Lakini pia nimegundua hauwezi kuwa, yani huwezi kuwa msanii mkubwa ukajiita mimi nimekuwa, mimi ni brand, afu kaa utukane. Mfano mzuri mwangalie Diamond Platnumz, mwangalie Rayvan, mwangalie Harmonize, wote wanatukanwa. Kwa ukiona hutukanwi, jikague mara mbili mbili. Ukiona husifiwi, jikague mara mbili mbili. Kwa mimi Mr. Pimbi nasifiwa na natukanwa. Thanks God, I'm big.
Hivi kitokea mtu akikutukana ni lazima kumshukulia sheria?
Hapana, hapana, hapana.
Kama wewe ni kioo cha jamii.
Inategemea na mtu. Kwangu mimi siwezi kumchukulia sheria.
Ukimwangalia Diamond Platnumz anatukana sana na baba no, na Mwijaku. Akiamua kumfungulia mashtaka pale itakuwaje?
Kibinadamu sio sahihi kumfungulia mwenzio mashtaka na vitu kama hivyo. Kama vile mtu amekuulia ndugu au kuna kitu amekuibia. Huu muziki una vitu vingi sana, sanaa ina vitu vingi sana. Yaani ukilimiti watu wasizungumzie vitu unavyovifanya, basi kajitafutie dunia ya peke yako. Ukisema wewe unashtaki shtaki, utashtaki watu mangapi? Kuna mtu anayetukanwa kama Diamond Platnumz. Kuna mtu anayetukanwa kama Harmonize. Umemwona tangu lini Harmonize amemfungulia mtu mashtaka? Harmonize watu wanamwambia wanawake wajitokeza kibao, nina mimba ya Harmonize. Wengine nina mimba ya Diamond Platnumz. Wengine mimi na Zuchu tuna ndoa. Wengine lakini umemwona Zuchu, umemwona Diamond, umemwona Harmonize anahangaika na mtu kumfungulia mashtaka.
Hapana.
Ndio hivyo. Ukiona mtu anamfungulia mtu mashtaka kwa sababu ya sanaa, kwa watu kukosoa kazi aliyoifanya, hajiamini na kazi yake, na kazi yake na madhaifu. Kama haina madhaifu, kwani umfungulie mtu mashtaka? Hujiamini. So that's it.
Bwana, tulikuwa na Mr Pimbi bwana, tukipiga story mbili tatu. Wapi hayo bwana?
Mimi nawapenda mashabiki zangu, napenda sana mashabiki zangu kwa kazi wanayoifanya kunisupport Mr. Pimbi, lakini pia napenda media zote, Max Media, na wewe mwingine
Haya, sawa.
Asili, Asali.
MJ News, MJ News, M Story.